Mwimbaji wa nyimbo za Singeli BalaaMc ameamua kutumia akaunti yake ya Instagram kumwandikia ujumbe Diamond Platnumz, ambapo kwanza ameanza kwa kumpongeza kwa kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Ameanza kwa kuandika, hongera sana my brother Diamond Platnumz kwa kutuwakilisha vyema wa Tanzania kwenye tuzo kubwa za BET. Tunaamini hapa ulipofika wewe ni mshindi na inshallah tuzo itarudi nyumbani Tanzania. Sisi wapenda Singeli tupo pamoja na wewe na tukuhakikishie sapoti kutoka mtaani, cause umekuwa ukitutoa kimasomaso kwenye kila kubwa la Bongo Flava. Hakika wewe ni Diamond. Amewekea emoji ya crown kwa maana ya king na the number one artist in Africa. Mwisho nina ombi, ukiwa kama CEO wa Wasafi FM, Wasafi TV, tunakuomba walau na sisi tunaoimba Singeli utushike mkono kwa kutuwekea kipindi cha Singeli pale Wasafi FM. Walau hata lisali moja tu inatosha na sisi waimba Singeli kujitangaza zaidi. Ombi. Akawatag baadhi ya watu hapa ambao pengine anataka wamsaidie kufikisha huu ujumbe wake kwa Diamond Platnumz, au sio? So ombi lake ni kwamba anaomba at least kuwa na kipindi cha Singeli pale kwenye kituo cha Wasafi, kwa sababu yeye kama msanii wa Singeli anaona platform kama hiyo itaweza kuwasaidia kusukuma mziki wao na wao pia kupewa hiyo nafasi special kabisa ya kazi zao, kwa maana ya aina ya muziki wa Singeli kupigwa kwenye kipindi maalum, au sio? So ni ombi lake ambalo amelipeleka kwa Diamond Platnumz, lakini ameanza kwa kumpongeza kwanza kwa kuwa nominated kwenye tuzo za BET ambazo unafahamu Diamond amekuwa nominated kwenye kipengele cha Best International Act akishindana na wasanii kama Wizkid, Burna Boy pamoja na wengine kutoka Brazil, UK na Ufaransa, au sio? So hilo ni ombi la kwake BalaaMc Diamond. Naamini pengine anaweza kaona, na kama ataona maybe atalifanyia kazi na vitu kama hivyo, pengine kuwapa kutimiza kiu ya BalaaMc ambaye hapa amejaribu kuongea kwa niaba kwa hiki ambacho amekiandika, ni kama anaongea kwa niaba ya wasanii wengine wa Singeli ambao pengine wana maombi ama wanatamani na wao kusikika kupitia Wasafi, sio tu kwenye rotation ya ngoma za jumla, lakini pia kupewa uspecial wao, kwa maana ya kwamba kuwa na kipindi cha Singeli. Anyway, let's wait and see kama Diamond ataona kuna haja ya kulifanyia kazi ombi lake, basi watapata hiyo show ya Singeli. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.